Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi.
Tunakumbusha tu kwamba ujenzi huu, makubaliano haya yanafanywa na kampuni ya Propaf kutoka Brazil, lakini pia Meco Tanzania pamoja na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia wizara hii ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, tukiangalia katika namna tofauti, na kama vile tulivyotangulia mapema kueleza kuwa si tu katika uwanja wa ndege wa Pemba, lakini pia kuna vile vile na miradi mingine ambayo itakuwa inafanywa kazi katika ujenzi wa barabara, lakini vile vile hata bandari. Lengo ni kuifungua Pemba kiuchumi zaidi kwa hatua kama hiyo. Na basi utaona hapa hatua za kusaini hati hizo makubaliano hayo, lakini pia vile vile na namna bora sasa ya uwezo wa kufanyia kazi hatua zilizokubaliwa. Lakini pia serikali ya Uingereza imeweka mkono wake kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba jambo hili linakamilika kwa wakati. Hii ni kutokana na kuonesha juu ya mwelekeo sahihi wa kuleta mafanikio makubwa ndani ya Zanzibar. Naam, sasa kuna ni zoezi la kubadilishana sasa hati za makubaliano hizo, kuonesha sasa mchakato ndio unaanzia hapo, na zoezi la kujengwa kwa uwanja huu sasa ni kwanza. Kama tulivyosikia, itatarajiwa kuchukua takriban miaka 3, lakini wizara itaendelea kushauriana na kampuni hizi kuona namna bora ya kukabidhi pengine.
Wa saini wa mradi wa ujenzi wa uwanja wa ndege wa Pemba pamoja na miradi ya ujenzi wa barabara ya Tunguu Makunduchi, barabara ya Fumba Kisauni na barabara ya Chake Chake Mkoani. Nachukua fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa wafadhili wetu United Kingdom Export Finance, yani UKEF, kwa ufadhili waliotupatia wa mkopo wa masharti nafuu kwa mradi huu wa ujenzi wa uwanja wa ndege wa Pemba pamoja na miradi ya ujenzi wa barabara nilizozitaja. Kadhalika, naipongeza kampuni ya Propaf Meco Joint Venture kwa kupata kandarasi ya ujenzi huu. Ni matumaini yangu kuwa mtazingatia muda wa mkataba na mtamaliza kazi hii kwa muda uliopangwa na kwa viwango tulivyokubaliana. Utiaji saini wa mkataba huu tulioushuhudia hivi punde unakwenda sambamba na utekelezaji wa Dira ya Maendeleo ya Zanzibar ya mwaka 2050 iliyodhamiria kuimarisha viwanja vya ndege kwa viwango vya kimataifa. Uwanja wa ndege wa Pemba utakapomalizika utafikia hadhi ya uwanja wa kimataifa. Hivyo ndege kutoka mataifa mbalimbali zitaweza kutua moja kwa moja Pemba. Bila ya shaka kisiwa cha Pemba nacho kitafunguka kiuchumi. Niwatake wajenzi wa mradi huu, wasimamizi pamoja na wizara kuhakikisha mradi huu unatekelezwa kwa wakati na kwa viwango vya kimataifa ili kufikia matarajio ya wananchi wa Zanzibar. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, mabibi na mabwana, naitaka Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi kuhakikisha inasimamia vyema utekelezaji wa miradi yote iliyotiwa saini leo pamoja na miradi yote ya ujenzi wa miundombinu kwa kutambua kuwa itakapomalizika ina mchango mkubwa kwa maendeleo ya uchumi wa nchi yetu na ustawi wa wananchi wake. Nafahamu kuwa wananchi wanasubiri kwa hamu hatua hizi muhimu za maendeleo kama tulivyowaahidi katika ilani yetu. Wito wangu kwa wananchi, waendelee kuipa ushirikiano serikali yao kwa kudumisha amani, umoja na mshikamano ili tuzidi kupiga hatua za kimaendeleo.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.